Wanawazuoni wa Kiislamu Tanzania, na hizo ndizo salamu zake. Mheshimiwa mgeni rasmi, hafla yetu hii inawadhamini ambao hakika wameidhamini na wako wazi hapa. Tunawaona kuna ZBC2, lakini pia kuna Azam TV, kuna Da Fresh wauzaji wa maziwa fresh na mtindi, lakini pia maji ya afya, lakini kuna Kishki TV, kuna Mahasin TV, kuna ST Bongo, kuna Africa TV na kuna Channel 10. Mkubwa wao kabisa ni PBZ, benki ya watu wa Zanzibar, ambao hakika wao mkono wao katika majambo haya ni mkubwa sana, na mwaka huu pia wamejitokeza kuwa ndio wadhamini wakuu wa mashindano ambayo yatafanyika tarehe 9 mwezi wa 4 katika uwanja wa Uhuru Shamba la Bibi. Sasa hivi ni muda wa kupata neno la salamu pia kutoka kwa jaji mkuu ambaye anaongoza jopo la majaji. Mashindano ni lazima yawe na watu ambao wanayahukumu, na hawa ndugu zetu wao ndio Allah Tabaraka wa Taala amewateua wawe ni majaji kwa mwaka huu, wakishirikiana na majaji ambao watatoka Kenya, Uganda, South Africa, lakini pia nadhani na Amerika kwa mwaka huu. Kwa hivyo tunaye Chief Jaji Sheikh Abdallah Almundhiri, tunakuomba uje hapa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'du wa ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Mufti wetu Sheikh Abubakar Ibn Zubair Ibn Ali, Mheshimiwa Sheikhana Alwalid Sheikh Abdul Qadir, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu yangu Sheikh Walid Al-Hadi, na ndugu yangu mwingine Sheikh Nuruddin Kishki, na mzee wangu Sheikh Talib, na Sheikh Ali, na Sheikh Abdallah vile vile Ndauga, na wale wote ambao wamehudhuria pamoja na Sheikh Suleiman na Sheikh Wakati. Nadhani itakuwa itifaki imezingatiwa inshallah. Tumetakiwa kuzungumza neno fupi kwa ajili kutokana na sisi ni majaji ambao tunasimamia mambo haya takriban kwa miaka zaidi ya 20. Kwa hakika hii ni kazi ngumu sana. Kama mnavyojua, hakuna kazi ngumu kama kuhukumu baina ya watu wawili ambao kila mmoja anajua kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kila kijana ambaye anakuja katika mashindano ni kwamba amehifadhi na amesikilizwa na mwalimu wake, na mwalimu wake amemkubali kwamba huyu kahifadhi. Sasa unaletwa wewe sasa ndo ati umpitishi kwamba huyu kapata au hajapata. Kwa hakika ni kazi ngumu sana. Alhamdulillah, Mufti, tunapata masuala mengi sana kutoka kwa mashehe zetu. Mara nyingi baada ya mashindano tunaitwa sisi na mashehe tofauti ambao wanakuwa na masuala, kwa nini imekuwa vile, yule pala, yule kadha kadha, lakini mufti wetu alhamdulillah mpaka sasa hajatuita kwa sababu inaonyesha anaridhika na kile ambacho sisi tunakifanya. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Na kazi hii vile vile tunashukuru sana taasisi ya Al-Hikma ikiwa chini ya shekhe wetu Sheikh Abdul Qadir na ndugu yangu Sheikh Kishki kwa kutuamini kwa kipindi chote hichi jambo hili kulisimamia. Changamoto nyingi sana sana kabisa sana kabisa, kama mnavyojua hata watu wa kawaida vile vile nao vile vile hutuita, kwa nini yule hajapata, kwa nini kadha, mtihani mkubwa unakuwa. Lakini alhamdulillah tunasimama katika suala la uadilifu na kuona kwamba sisi hatuna interest kabisa ya kumpa mtu ushindi ambaye hakustahili. Kwa hivyo tunapita katika uadilifu na Mwenyezi Mungu anatusaidia katika jambo kama hili. Na juzi juzi tu mimi nilikuwa katika nchi ya South Africa, Cape Town, kwa ajili ya matibabu. Basi wallahi walikuja mashehe wengi na wakitaka tuzungumze kutokana na jambo la mashindano. Mashindano haya ni makubwa sana kiasi kwamba yanajulikana Afrika nzima, na katika South Africa ile kamati ya maulama Wameniita na kuniuliza masuala juu ya mashindano haya, mnaendeshaje, mnapataje mshindi na kadha wa kadha wa kadha wa kadha, masuala mengi kabisa. Nikasimama kama ni mwakilishi wa Al-Hikma kueleza kwamba sisi tunafanya kadha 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 kadha. Nikasimama jambo hili. Alhamdulillah, ingekuwa ni Abd al-Mundhir peke yake singejulikana, lakini kwa sababu ya jambo hili ambalo tunalisimamia, na hii ni kwa sababu ya tashrifu na jalali jambo hili, kama Mtume alivyosema, inna lillahi ahlina minan nasi, Mwenyezi Mungu hakika ana watu katika watu wake, watu wake yani ahlullah. Masahaba akauliza ni nani hao? Mtume akasema ahlul Quran hum ahlullahi wa khassatuhu, watu wa Quran hao ndio watu wake na watu special ambao ni elite team ambayo Mtume Mwenyezi Mungu ameamua kuwachagua ni watu wake. Sisi Mwenyezi Mungu ametupa tasharraf ya kuwa katika watu kama hawa, na kila miaka inavyokwenda tunajiongeza, kwa sababu mashindano ndio katika ubora ambao ni tofauti kila miaka inavyokwenda. Ukiangalia miaka mitano iliyopita ile tahkimi ilikuwa ya chini na kuna mambo chungu zima tulikuwa hatuyazingatii, lakini kila miaka inavyokwenda watu wanazidi, teknolojia inazidi na kadhalika, masuala yanazidi, na namna ya kuhukumu inakuwa ngumu, kwa sababu kila kijana anayekuja anakuwa mutamakin katika jambo kama lile. Imefika pahala sasa tunatumia kompyuta, hatutumii tena kama vile zamani analog, tumo katika digital, tofauti na miaka iliyopita. Kwa hivyo, kwa niaba ya wenzangu ambao bila wao singesimama hapa, Sheikh Ahmad Katungunya, Sheikh Hashim, Sheikh Abdul Manan na Sheikh Muhammad, wote hawa na wengineo ambao wanakuwa vigumu kuwataja, ndio ambao tunaendesha shughuli hii ya tahkim, lakini kwa kiasi kikubwa kabisa ya kuegemea katika mgongo wa mashehe zetu ambao mara nyingi wao ndio wanatulea na sisi ni matunda yao. Wale wote tumepita kwao wote, na ndio maana mara nyingi tunasema alwalid, kwa sababu ni wazee wetu ambao tumepita kwao. Tunatasharraf kwa hili tunasharraf, na kila tunapokwenda tunataja kwamba sisi tumesimama pamoja na Mwenyezi Mungu, lakini na katika migongo ya wazee wetu. Inshallah, kwa haya machache, shukran, jazakumullah.